Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Lakini bebe, mbona mkasirika kiasi hicho?
Lazima nikasirike. Yote umeyataka wewe. Nilikwambia hii mimba toa, kwa nini hujatoa?
Lakini bebe, naogopa kufa ndio maana sijatoa.
Eti lakini bibi naogopa kufa ndio maana sijatoa. Wangapi wametoa mimba hawajafa? Alafu tazama tunali ngumu, baba ukaniachia mzigo. Na mimi nakuona kama mzigo, na hali yangu ngumu sasa hivi. Nitakuweka wapi mtoto watu?
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Ndugu yangu, kwanza nikupe pole sana, kwa sababu ndoa ya mkeka ni ndoa moja ya aibu sana. Hivi hata majirani zako wanapokutazama, yani ni ndoa ambayo inatia aibu sana,
Mpaka tukio limekupata ndio unakuja kuniambia shogangu. Kweli mimi na wewe shogangu udugu damu damu.
Wewe tu ndugu wangu. Yaani nikuta huko hata sina hamu. Baba amekuja kwa mkunkuku na watu wake shehe, ba mdogo amekuja kuniozesha.
tofauti na zingine vile za shamla shamla, watu wengi, lakini ndoa ambayo ya mkeka Mwajala ni ndoa moja ya aibu sana, tena aibu kubwa. Sijui hata majirani zako mnatazamana vipi.
Yaani kiukweli unachoongea kina mantiki, lakini mimi nimechukua jukumu la kulichukua hivyo hivyo hilo jambo. Kwa sababu kwanza picha linaanza, kwanza wamenivamia, umenelewa? Kuanzia baba mkwe, umenelewa? Alafu kuna yule sijui chawa wake sijui alivaa koti jeusi, hata simu mirefu mingi mingi. Ushanielewa? Maneno kibao. Ushanielewa? Umeelewa? Sawa, wameniozesha. Mimi mfukoni nilikuwa na shilingi 2,000 tu.
Fundi.
Wewe acha tu. Hapa nimevuruga hata sielewi.
Ehe, kwa hiyo Chiko alisemaje?
Afanyaje kaka watu? Kaamua basi tushapitisha ndo hivyo.
Nakupa pole, lakini shoga yangu ushaingia kwenye ndoa, sasa inabidi utulie. Sawa?
Nimekuelewa ndugu wangu, kwa hilo tu hata usijali.
Baba mkwe nakuja kumuona mimi ana roho mbaya, ananiambia nipe shilingi 15,000. Alafu mimi na 2,000 mfukoni. Eti akatoa panga. Oh, Chiko, hivi na hivi, akataka kupigana na mimi. Mimi alinisaidia mimi shehe. Shehe ndo kupangua lile panga, kusema jamani usije mkamua mtoto watu. Umeelewa sijui? Ndo baba mkwe kurudisha panga.
Sasa shoga yangu na wewe, yaani ndo nataka nikushauri vizuri. Yaani utulie. Sio kama zamani nakwambia twende wapi? Tunaenda. Twende wapi kwenye vigodoro, mzigo ndo huo ushaubeba. Upo.
Usijali, nitalea vizuri na nitatunza mwanangu pia.
Haya, mimi naondoka nikuja kukusalimia.
Ushanielewa sijui? Lakini huwezi amini ile ndoa ilikuwa mbaya, yani ilikuwa nzito kwangu.
Si unajua baba mwenyewe yule ni mtu fulani wa yani ni komando komando, kwa mambo yake mengi yanaenda kitemitemi. Kwa hiyo hata hivyo, kwa sababu ashakuozesha hauna la kufanya. Sasa basi cha kushauri hapa, kama unakumbuka siku nilikwambia utafute kazi, jambo hili lilikuwa bado halijawa serious sana, lakini mpaka amekuja kuozesha, jambo hili lishaota mizizi na lishakuwa serious sana. Hapa cha kufanya ndugu yangu, tafuta kazi ya maana ambayo utakuwa na uhakika wa kula wewe, mkeo pamoja na kuilea ile mimba.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Sawa, mmeniozesha, lakini mimi ustazi hali yangu ngumu sana. Umeelewa? Naijua mimi mwenyewe. Umeelewa? Yaani mbaya kupindukia.
Da, huyo kijana kanizalilisha kweli kweli. Afande mzima leo hii nafanyiwa vituko vya namna hii. I can't believe my brain. Da.
Sijui nikamwanzishie varangati tena huyu kijana. Lakini hata nikisema nikamwanzishie varangati bado nitakuwa sijafanya jambo lolote, kwa sababu tayari mwanangu kashampa kibendi. Aisee, ananichanganya kweli huyo mtoto. Ina maana kulima shamba langu na kupanda mazao, leo ninavuna mabua. Da, kweli ng'ombe ya maskini hazai.
Sasa mimi nilichokuwa na kuomba ustazi, ama nilichokuita hapa, kwamba ninachotaka kama vipi ndoa uivunje. Umeelewa? Mimi ndio nilikuitia hapa.
Bwana, ili swala ndo kwanza naanza kulisikia kwako.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Hilo swala unaloniambia wewe ni swala ni gumu na ambalo mimi siwezi kulifanya la kufungisha ndoa. Hilo swala ni alipo.
Ustazi, nisaidie bwana. Umeelewa? Nisaidie. Mwenzako hali yangu ngumu. Umeelewa? Wewe vunja hiyo ndoa. Kwani kuna shida gani kuvunja tu? Kuvunja vunja, kwani kuna ugumu gani hapo? Vunja tu ndoa.
Hapana kabisa kijana. Kwa hilo swala unanielekeza ni swala gumu kabisa, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Hata wewe ulivyomfuata kwenda kumtongoza, maana yake ulikopo unaweza kumiliki vitu vyake vyote kumtimizia. Unajua maana ya kumtongoza mtu kijana? Haunaenda kutongoza tu. Ulivyomtongoza kwamba ulikopo una uwezo wa kummiliki na kila kitu, kwenda kumfuata mwanamke tu kumwambia kwanza swala na kupenda, yani tayari kwamba wewe ushajiwekea 100% unaweza kumtimizia matatizo yake yote. Kwa hiyo sisi tulikufanyia wepesi, tuna hilo swala mimi siwezi nikakufanyia kuvunja ndoa, siwezi. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi na sitaki kusikia kitu hiko. Kwanza kijana nakuona ni mtu wa ajabu. Kwanza umepata bahati. Mtoto umepewa bure yule, ingiwa mzazi mwingine angetaka mashughuli, angetaka mang'ombe nini. Kwa hiyo mambo kibao, lakini wewe umepata bahati. Kwa hiyo swala unabidi ushukuru. Kama hali ngumu, pambana, tafuta hela, usikae nyumbani, usilale. Nenda katafuta vibarua, fanya kazi, utapata hela.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Unajua mjomba, kama kukosea umekosea wewe. Sijui umenielewa? Kwa sababu wewe muda wote ulikuwepo wapi kuja unifuata kuniambia?
Lakini mjomba, muda huu mimi sio kwanza kunilaumu. Umeelewa? Ukilaumu ndo unanichanganya kabisa. Umeelewa? Mimi kwanza kuoa yule binti, mimi sijapenda. Kama nimelazimishwa. Nikiangalia ile yangu ya maisha ngumu. Sasa mimi naona kama namnyanyasa mtoto watu, sitaki. Umeelewa mjomba?
Ndio maana nasema naomba ukiri kwamba umekosa. Haya, tunafanyaje kuhusu swala hili?
Ninachotaka mimi unisaidie. Wewe hapo utoke na mguu wako, uende kwa babake kule, uambie wanisamee, na kama ikiwezekana ndoa ivunjwe.
Sio niende kwa yule binti nikamwambia kwamba wakusamea, hapana. Musika nani musika wewe? Twende wote, sio tu niende kufanya nini? Musika mimi, musika wewe.
Sawa.
Basi sawa, ina shida. Nisubiri mara moja.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande. Kalizua janga kwa mzazi wake, kalizua janga kwa mzazi wake. Mtoto wa afande, mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Unajua nini bwana Isondobile? Hili jambo alilofanya mtoto wangu sio kama mimi nimelipenda ujue. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu pengine kamjalia naye labda ndio njia yake ya kupita. Lakini kanitia sala. Sababu pengine ujue alikuwa kwenye masomo yule. Angefaulu je?
Wenyewe.
Baba mkwe, shikamoo. Shikamoo, heshima yako.
Marhaba, marhaba. Salama.
Kwema.
Kwema. Vipi za nyumbani?
Salama kabisa.
Ndio, karibuni.
Asante.
Asante, asante baba mkwe.
Naam.
Bwana, naomba kwanza samahani. Naomba uniuzie.
Bila samahani.
Bwana, huyu ni mjomba wangu.
Naam.
Mjomba wangu na malalamiko aliniletea. Umeona?
Ndio.
Nikaona hata Sio vyema. Ni heri tukufuate tuje tuzungumze. Unajua hawa vijana. Sawa?
Sawa, sawa.
Endapo wanapokosea inabidi waelekezwe.
Sawa kabisa.
Ndio maana nikatoka naye mguu kwa mguu mpaka kwako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nije naye nijue tunafanyaje kuhusu swala hili. Kuna malalamiko ananiletea.
Sasa
Sasa naomba afunguke mwenyewe.
samahani kidogo, samahani kidogo. Wewe ni nani kwake huyo?
Huyu mimi mjomba wangu.
Mjomba wako. Sawa. Kwa hiyo toka mwanzo wa tukio mpaka leo hii tunafika katikati ya matukio na matukio yazidi kuendelea. Alikuwepo wapi mjomba wako?
Huyu alitoka kidogo, alisafiri.
Alisafiri. Sawa. Kwa hiyo shida yenu kubwa ni nini?
Wala mimi shida yangu, naomba msamehe mjomba wangu.
Ndio. Nimsamehe. Tuwasamehe nini? Tuwasamehe kitu gani? Yaani niwasamehe nini mimi jamani? Kwani kitu gani kimefanyika niwasamehe? Nini tatizo?
Bwana kiongozi, unajua hawa vijana, sawa?
Ndio, ndio, ndio.
Bwana unajua hawa vijana saizi wanapenda sana kutumia uongo kuliko ukweli.
Sawa, sawa.
Huyu kijana ninavyofahamu mimi kwamba ana mahusiano na mwanao. Sawa? Sasa unajua vijana uongo mwingi. Kamwambia bwana, oh mimi na maisha mazuri, wakati huyu kijana maisha mabovu sana.
Sasa unazunguka zunguka eh. Okay, tuende kwenye main point. Main point ni nini?
Point yangu ni hivi. Umeona? Naomba samahani kwanza. Ndio maana nikaomba uniulie radhi.
Bila shaka.
Sawa? Bwana huyu kijana ninavyojua mimi alivyonielekeza anaishi na mwanao.
Ndio.
Sawa? Sasa kwa maisha ya kijana anoishi hawezi kumhudumia mwanao. Sawa sawa zaidi ya kumtesa tu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ningekuomba wewe kama mzee mwenzangu, sawa? Ili swala bana tujue tunasaidia vipi hawa vijana. Yaani kama inawezekana waachane.
Unajua nini mjomba? Bwana, kusema ukweli kwenye swala la ndoa likishaidhinishwa limeidhinishwa. Na kuhusu masuala ya riziki, utafutaji, Mungu mwenyewe ndo anapanga riziki.
Mwalimu, tulia niwaonyeshe. Nasema nataka nini? Nataka hey.